Karibu wapenzi watazamaji kwenye channel yetu ya Said TV Media. Natumaini mahali pote ulipo upo salama, na mimi ikiwa nipo salama mahali huko niko mashariki mwa DRC. Hii ni Said TV Media inayokujia kila siku kila dakika kukupatia taarifa za habari, flash breaking news na mambo kadhaa. Natumaini uko salama, kwa hiyo nakualika uendelee kulike, kushare na kucomment kwenye channel yetu hii ili usikoselee kupata zaidi habari zetu. Tuelekee moja kwa moja huko Ujerumani ambako kwamba kuna mzungu amepandwa na roho, yani roho imemshukia mmoja mzungu huko Ujerumani, na yule mzungu amesema mengi sana kuhusu DRC, amesema mengi sana kuhusu vita ya DRC. Kwa hiyo sina mengi zaidi sana, ngoja tujiunge pamoja na mwenzetu ambaye amekuwa tujiunge pamoja na mwenzetu ambaye amekuwa hapo Ujerumani na ambao wamesikia hiyo ujumbe.
Ekoro yo ekoro yorushimali lwalose ekoro yo nimotenda bino icho voice mwaungwa na ilao ile voice abito byaitana unu Erope byaitana Erope misi ya Ujerumani lusuku lwainga bachungu babere mkanisa namanguma babere mkanisa roho wa Mungu anasala ibya ulusalila umu mchungu alujazwa manga ibyanji chitenda vitu ubanda na isi akongo byalulagisha Mungu mchungu alotenda bibyose bimuhungwa mwecho voice mchungu uchu ulimotenda Mswahili lunge na unda ni mwilele benu bose bungwe voice muungwe byatenda bya unda Mungu na bya ita Mungu na bya panga Mungu ubanda na isi yetu ya Kongo aline sekiwalwiza tuli unu Sweden.
Shalom, shalom, shalom. Pokeeni ujumbe huu kutoka kwa manabii wa Mungu na mitume watakatifu, wale ambao Mungu aliwatumia nyinyi ili mpate kufunuliwa ile nuru ya kweli ya siku za mwisho. Angalishoni enyi mnaotamani kuvamia nchi ya Kongo, nisikilize kwa makini. Naweza nikanena na watu wakajiuliza kwa nini, lakini huyu anenaye hapa katika kinywa hichi ni yeye yule anayesubiriwa na anayengojewa kila mahala. Inawezekana akawa tayari ameshafika, lakini watu wasijue kuwa tayari yupo katika eneo fulani, akitulia tu, akiwaangalia na kuwatizama. Sikilizeni niwaambie, enyi Wakongomani wote mlioko mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, muwe makini, kwa sababu nchi ya Kongo imechaguliwa katika uweza mkubwa sana, kwa kuwa jiwe lililokataliwa na wahashi limekuwa jiwe la pembeni, nalo limekuja katika taifa ambalo alikuwa taifa teule la Mungu, lakini Mungu alilichagua kwa sababu ni mahali ambapo ataweka miguu yake ili kwa kuja kumpiga huyu Babeli anayejitukuza kuwa yeye ni Mungu wa wafalme na kuwaongoza vile anavyotaka katika njia ya kuwaangamiza wasiokuwa na hatia. Sikilizeni, ni muda wa kusimama sasa, enyi mlio wana wa Mungu. Nitanena nanyi kwa siri hii kuu. Yote hayo yaliyojitokeza huko DRC siyo masuala ya ukawaida. Mnaweza mkachukulia kuwa ni vita vya ukawaida ama kwa sababu ya mali na fedha tu. Hapana, ni vita vitakavyo kuja katika njia ya kuja kuonesha ujio wa Mungu ambaye ndiye mfalme wetu Yesu Kristo, ili kuja kutawala siku zake za mwisho. Na huyo Babeli ameyaona haya na kuyajua, na walizungumza kuhusu hicho kitu. Ndio maana moto ukakwenda kuteketeza ule ufalme wao wa giza walioutengeneza huko Umarekani. Sikilizeni niwaambieni, haya ni mambo teule yatawabadilisha mioyo mkiyasikiliza na kuyatii. Ningeomba tu nchi ya Kongo aliye juu ya yote. Kuna mteule mmoja ambaye Mungu atamteua katika nchi ya DRC, na huyo ndiye atakayekuja kuongoza mataifa, na huyo ndipo amana ya Mungu na agano la Mungu litakaa kwake ili kusaidia mataifa ya Mungu yote yaliyokuwepo katika dunia. Na nchi hiyo ya DRC ndipo mfalme yule atakaa na ataanzia ujumbe wake na injili yake ya kwanza katika nchi ya Burundi. Lakini kitu nitakachowaambia nyinyi mnaotamani kupiga nchi ya Kongo, rudini nyuma na mpate kutubu, mpate kuacha hiyo njia, kwa kuwa mamlaka yatoka kwa Mungu. Hakuna yoyote awezaye kujiweka kwenye kiti cha ufalme bila Mungu kumweka. Msidanganyike, kwa sababu aliyemweka huyo hapo ama kwenye kiti hicho ama hao walio huko porini sio nyinyi, ni Mungu anayejua sababu ya kufanya jambo hilo. Basi wewe unaposema kuwa mimi ndiye niliyefanya jambo hili, wakosea, kwa sababu hujui. Unafanya vita vya mwili, lakini hujui serikali la Mungu linapangaje. Basi ningeomba wewe unayejiita 23 urudi nyuma, urudi nyuma tafadhali, rudi nyuma, kwa sababu huyo aliyewadanganya amekosea. Msidanganyike na fedha ndogo ambazo hazitawaponya pamoja na familia zenu. Ni muda wa Kristo kutawala nchi, na nchi ya Kongo ndipo patatokea ufalme wake mfalme. Basi jihadharini na huyo mbwa ama huyo Babeli ambaye atachoma roho za watu wengi. Msidanganyike na mkaingia katika mtego wake, maana mtego huo unaweza ukawaangamiza wote wote mnaokwenda nyuma yake. Kafanya mapenzi na wafalme wengi, lakini wengi hawakusikia. Basi jitahidini mtoke kwake, mumrudilie muumba wenu, ili sasa awape nchi iliyo teule na takatifu katika miaka hii. Sikilizeni, atakuja kama mwizi, hakuna atakayeweza kumjua ama kumtambua, lakini yule aliye na sikio la kiroho ataelewa haya, kwa kuwa tumenena nanyi katika roho, lakini hamjasikia. Inatosha sasa. Nchi hiyo ni asali na maziwa kwa Mungu wetu, naye Mungu mkuu ndipo atakapoweka makao yake, na hatokubali hekalu lake lipate kuvunjwa hata siku moja, kwa kuwa mahali alipojenga hekalu lake hatokubali hekalu lake libomolewe. Basi ningeomba nyinyi mlio mataifa mengine au nyinyi mnaokuja kulaghai nchi ya DRC, rudieni nyuma, rudieni nyuma, haitawezekana. Na Mungu atatuma hata jeshi la Burundi lije kupigana nanyi, kwa sababu ni yeye ndiye afanyaye vita hivyo. Na msije mkavamia nchi ya DRC, kwa kuwa mtakuwa mmevamia jicho la Mungu. Huko ndipo mfalme amekaa, naye amejificha mahali akiwatazama tu. Basi anzeni kurudi nyuma, msije mkafanya jambo hilo. Na yule atakayepinga maneno haya ataona mkono wa Mungu. Kila yeyote atakayetamani kuinuka ama kujiinua kwa sababu ya nchi ya DRC atashushwa bila yeye kujua ameshushwaje. Nimenena haya na nyinyi mlio na masikio ya kusikia, japo mna mioyo migumu ya kuelewa, lakini Mungu atawapa nguvu ya kuelewa. Nina imani wale wazalendo wakuu ambao watakaosimama katika vita hivyo, Mungu atawafunulia mengi katika ndoto na maono. Lakini ninachoomba kwenu, vita hivyo si vita vyenu, bali ni vita vya Mungu. Na yule ambaye atakayemlilia Kristo na kukaa pamoja na Mungu ndiye atakayeweza kuongoza kundi hilo lenu la wazalendo vizuri, kwa sababu Mungu atawafunulia mengi na mtajua mipango yao yote. Kuna kitu ambacho kilikuja katika nchi ya Kongo, nacho kimetokea este ya Kongo, na huko ndipo Mungu ameweka nuru yake ya uzima juu ya taifa zote, nao wanatamani kuja kuona hicho kitu na kukichukua. Basi anzeni kupambana, msimame ili kilicho chenu kisije kikachukuliwa. Najua wanachokitaka, wameambiwa sana katika ufalme wa roho, lakini hawajasikia. Bado wanaendelea kupinga pamoja na huyo shetani ibilisi mjinga asiyetambua.
Kuacha yale ambayo aliambiwa aache. Umeambiwa sana wewe Babeli, nimekuambia sana lakini hukusikia. Lakini sitojali kuwa wewe na watu wangu mmeshirikiana. Najua kinachowafanya wao wanafanya hivyo ni kwa sababu wamedanganyika, na wewe ndiye mwongo unayewadanganya, lakini sitaruhusu taifa langu teule lipate kuangamia. Sikiliza hewe uliyejificha nyuma ya huyo mjinga, najua akili zako, naelewa maono yako, lakini kupitia hilo halitawezekana, kwa kuwa nami nimesimamisha mlima wangu katika nchi ya DRC, na ule mlima Sayuni upo na utafanya kazi. Hautoruhusu hayo mambo yafanyike, kwa sababu najua nina mmoja kati ya wale majenerali wa mbinguni walioshuka pamoja nami. Watakupiga na watakuangamiza, nawe utapotea, hautajua wapi utakapoelekea. Enyi mlio wafalme wa dunia, enyi mlio mashariki kaskazini, sikilizeni magharibi. Acheni kucheza na nchi hiyo, kwa sababu ni mahali ambapo patakatifu, naye Mungu ataweka miguu yake mahali hapo, na vyovyote vilivyopangwa juu ya mbingu havitaharibika kwa sababu ya mwana wa mtu. Kila yoyote aliye na sikio asikie sauti hii, na kila yoyote aliye na simu nzuri asambaze sauti hii. Hawaambie hao wanaotamani kuleta vita katika nchi ya Kongo warudi, maana utakuwa mwisho wao na majivu. Maana wale walio katika nchi hiyo ya DRC ni moto tena ni baridi, ni maji tena ni baridi ya ajabu, tena ni moto wa ajabu. Msipokubali kutubu na kurudi nyuma, hakika mtaangamizwa. Ni muda sasa wa mimi kunena nanyi. Ningeomba wote mlio mashariki ya Kongo DRC, pigeni magoti enyi mitume na manabii, ombeni nchi, kwa sababu wanajua na wanaelewa. Hii ni siri ya uteule wa Mungu, na yule mwenye kusikia sauti hii hataelewa ni nani anayenena naye. Basi kila chochote kisichotokana na nuru basi kiangamizwe, lakini kile kitakacholeta amani juu ya taifa hili basi kiinuliwe. Na wewe utakayesimama juu ya amani ya nchi ya Kongo, inuka upambane, usiogope. Mungu aliye mweza wa yote yuko pamoja nanyi, na amekuja katika kabila lile teule ambalo aliloliteua yeye mwenyewe, na ndilo litakalopigania nchi na kusaidia nchi yote. Basi kila yoyote aombeaye mema nchi hiyo abarikiwe na apate kuona kibali kwa Mungu, na wale wote wanaombea mabaya juu ya nchi hiyo wapate kuteketezwa, kwa sababu huko patatokea nuru ya dunia na kuja kuleta amani kwa watu wote, kama vile vitabu vilivyoandikwa na mengi yaliyoandikwa. Basi yafanyike katika jina la Yesu Kristo, na kila yeyote aliye mwana wa Kristo apate kuyasambaza haya, kwa kuwa ndivyo injili ya mwisho itakavyokuwa. Zile roho saba na zile ngurumo saba na yale macho saba na zile silaha saba viteketeze kila ufalme unaokuja kupigana na watu wasiokuwa na hatia ili kutaka kuwanyang'anya yaliyo yao. Lakini hayo ni watoto wa DRC walioyapewa. Basi msiruhusu ubaya ukatanda, kwa sababu Mungu atawapiga na kuwaondoa katika njia zenu zote, na viti vyenu vyote ataviaibisha, kwa sababu mnatamani kwenda kucheza na jicho la Mungu. Huko ndipo jicho la Mungu limekaa. Iweni makini tafadhali, nawapenda sana, na Mungu hawabariki wote watakaosikia audio hii na kuisambaza. Amina.
Ya, hiyo ilikuwa ni sauti yake mzungu akitoka tayari kutoa ujumbe ambao Mungu ametaka kusema kupitia yeye. Kwa hiyo tunakuomba na wewe mpenzi mtazamaji kwa maoni yako. Kwa maoni yako unaona aje hiyo ujumbe ambao mzungu anasema, wewe kivyako na uchukuliaje, unaishikaje? Tuambie kwanza kwa commentaire hapa. Wewe kwa kivyako unaipokeaje hiyo ujumbe ya mzungu ambaye anasema Kiswahili, ambaye anaongea anasema Mungu gisi amechagua DRC kuwa nchi teule na kuwa DRC ndio itakuja kutawala dunia huko mbele ya safari. Kwa hiyo wewe kwa upande wako kabisa unaonaje? Kwa hiyo tuambie katika commentaire, tuambie kwa commentaire hapo kwa maoni yako yani ya.